E bwana, balaa jengine ambalo limetokea huko nchini South Africa ambako mtu mzima Diamond Platnumz yupo kwa sasa kwa ajili ya shughuli zake za kimziki. Wengi tunafahamu kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz hayuko Bongo Tanzania kwa muda mrefu sasa. Yuko pale nchini South Africa kwa ajili ya kuweza kuandaa albamu yake na kazi zake mbalimbali za kimziki. Na awali ya kwamba alianza kutoka nchini Tanzania na kuelekea pale Uganda kwa ajili ya kwenda kukamilisha baada ya programu zake nyingine ambazo aliweza kufanya na wasanii kutoka pale nchini Uganda. Mwisho wa siku kwa sasa hivi ameweza kutua pale nchini South Africa, ambako pale South Africa kwa ajili ya kwenda kuandaa baadhi ya albamu yake na vitu vingine ambavyo havijaweza kukaa sawa. Bwana, mambo ambayo yameweza kuzua mjadala huko nchini South Africa kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na mwanadada Zari the Boss Lady. Wengi tunafahamu kwamba Diamond na Zari the Boss Lady ni watu ambao walikuwa na mahusiano hapo awali kufikia wakati kuweza kupata na watoto wawili ambao ni Tiffah na mwenzake Nillan. Bana, kwa sasa hivi mambo ambayo yameweza kuzua mjadala huko South Africa ni kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz na design fulani kama mahusiano yameweza kurudi tena upya hivi. Na hapo awali tunafahamu kwamba Zari aliweza kutujuza kuwa yupo katika mahusiano na jamaa fulani, lakini jina lake bado sikuweza kulipata, lakini baada ya watu wengi kuweza kumng'onga kwa kusema kwamba ana mahusiano na mtu mweusi kweli kweli, ye mwenyewe Zari akaamua kumpa jina la Black Stallion ili kuweza kukata midomo ya watu wengi. Bwana, mpaka sasa hivi mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kushuka South Africa na kuweza kutafuta hoteli kuweza kumalizia shughuli zake za kimziki na vitu vingine kama hivyo. Tumemwona Zari the Boss Lady naye kutoka nchini Uganda kuelekea pale South Africa, ambako alipofika pale South Africa alitafuta hoteli yake naye akaamua kuweza kujivinjari kivyake vyake. Bwana, picha ambazo zimeweza kutrending katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha kwamba Zari the Boss Lady yuko katika mapozi mubashara akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania. Hii imetupelekea kuamini kwamba pengine mahusiano huenda ikawa yamerudi, na kama unavyofahamu kwamba Zari kwa Diamond Platnumz ni kwamba hateteleki wala hawezi kusema lolote. Ni kwamba Zari the Boss Lady ukweli kwamba anampenda Diamond Platnumz kutoka ndani ya moyo. Hii imeonyesha kwamba baada ya kipindi cha nyuma ambako Zari aliweza kushuka nchini Tanzania kuweza kuleta watoto, nikimzungumzia Tiffah na Nillan, waweze kuspendi na baba yao. Tulimuona kwamba kipindi kile alikuwa na mahusiano na mshikaji mmoja hivi anayefahamika kwa jina la King Bae, ambako baadaye alivyokuja Bongo na vitu vingine kama hivyo, kuspendi siku mbili tatu na design fulani kama vile waliweza kukumbushiana, maana wahenga wanakuambia awali ni awali, hakunaga awali mbovu. Hivyo waliweza kukumbushiana yale ambayo yameweza kupita hapo awali, maana tuliona vi action fulani na picha fulani hivi za kiuchokozi zitulipelekea kwamba kuamini kwamba pengine waliweza kukumbushiana. Bwana, baada ya Zari kuweza kurudi nchini Uganda, tukaona design fulani mahusiano yake pamoja na King Bae yakapotea kwa design fulani. Hivyo King Bae mwenyewe aliona kwamba pengine mimi sio chaguo la Zari. Zari ukweli kutoka moyoni anampenda mtu mzima Diamond Platnumz. Right now ameweza kututambulisha kipindi kifupi ambacho kimepita hapo nyuma Zari kuhusiana na mahusiano yake mengine na mshikaji mmoja hivi ambaye jina lake alikuweza kupatikana, lakini yeye mwenyewe Zari baada ya watu wengi kuweza kumsema, kuweza kumtolea mapovu kwamba anatembea na mwanaume mweusi na vitu vingine kama hivyo, lakini ukimwangalia ni black fulani hivi, ye mwenyewe Zari akaamua kumpa jina la Black Stallion, ambako Black Stallion huyo aliendelea kuspendi na Zari the Boss Lady katika ukumbi mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa kwa muda huu ambao mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kushuka pale nchini South Africa, Zari akaona haiwezekani, awali ni awali bwana, kunaga awali mbovu, akaamua kuweza kumweka Black Stallion pembeni na kuweza kushuka pale nchini South Africa, lengo la kwenda kumsabahi mzazi mwenzake, namzungumzia Baba Tiffah ama Baba Nillan, lengo la kuweza kukumbushiana kile ambacho kimeweza kupita. Hatimaye tukaona picha zikuweza kupostiwa katika ukurasa wa Instagram wa SK Salamu, picha mbalimbali, picha moja ambayo design fulani kama inaonekana walikuwa jikoni pale, Zari amepiga mavazi fulani Mekundu na Diamond Platnumz apiga mavazi fulani hivi meupe na kofia yake, akiwepo na Sallam SK. Design fulani tumeona kwamba Diamond Platnumz anamwekea mkono Zari the Boss Lady, Zari akiwa katika tabasamu na Diamond naye akiwa amefurahia kitendo kile. Picha ziliweza kupostiwa picha mbili hivi za kiuchokozi na maandishi fulani hivi chini. Yale yalitupelekea kwamba baadhi ya mashabiki wengi tukaamini kwamba pengine Diamond na Zari the Boss Lady wamerudiana, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kwa sasa hivi wako katika mapenzi mubashara, na hii haikuweza kustua watu wengi sana, kwa sababu wengi tunafahamu kwamba Zari kwa Diamond Platnumz hateteleki na hawezi kusema lolote, ni kwamba anamkubali mchizi kinoma noma. Bwana, kitu ambacho kimeweza kuleta mjadala mkubwa, tukaona kwamba isiwe kesi kuweza kuthibitisha hili kwamba kuna baadhi ya picha nyingine ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Zari wakiwa katika apartment fulani hivi, inaonekana kwamba kulikuwa kuna sherehe, aidha ni happy birthday ama ni sherehe fulani kama ndoa na vitu vingine kama hivyo. Walikuwa wamepata mwaliko watu hawa wawili, wakaamua kutimba katika sherehe hiyo. Picha inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa amevaa mavazi fulani hivi ya kiking mekundu hivi na Zari naye akiwa amepiga mavazi fulani hivi meupe, gauni fulani hivi jeupe la kiuchokozi. Bwana, picha zile watu wengi wameweza kuinukuu vibaya picha zile, wengine wakasema pengine ni editing za watu na vitu vingine kama hivyo. Na mimi kama Msafi Media nikaona isiwe kesi niweze kulifuatilia kiundani zaidi. Lakini tukianza kwa kuangalia Diamond Platnumz, design ya nywele zake ambazo ameweza kusuka ni zile zile ambazo ametoka nazo huku Bongo Tanzania. Lakini na ukiangalia katika shingo yake tattoo ambayo Diamond Platnumz ameichora pale, alafu ukivuta ukizumu na ukimzumu kwa ukaribu kabisa, unaona kabisa kwamba hii ndio yenyewe, ni kwamba tattoo ndo ile ile. Ina maana kwa maana hiyo huyu ni mtu mzima Diamond Platnumz akiwa katika apartment hiyo pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo zile skendo za kusema kwamba hizi ni editing na vitu vingine kama hivyo, design fulani kwamba tuweze kuziweka mbali, kwamba huu ni uhalisia wa watu hawa wawili, pengine mapenzi yameweza kurudi kivingine kabisa. Na kama tunavyofahamu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ni wazazi ambao wameweza kupata watoto wawili, na kwa sasa hivi watu hawa wawili wanapendana mpaka sasa hivi tunavyoona action zao na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba wanapendana. Zari aliweza kutoka nchini Uganda kuja Tanzania kwa lengo la kuleta watoto, lakini tumeona action fulani Zari aliweza kuspendi sana na Diamond Platnumz, hatimaye Diamond naye aliweza kukifumua kitumbua. Kama tunavyofahamu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz huwa ni mtu ambaye halazagi damu, lakini pia tumeona pale alivyoshika Uganda pale, tukaona baadhi ya picha fulani zikimuonyesha akiwa na Zari na vitu vingine kama hivyo, mpaka sasa hivi kuweza kushuka nchini South Africa.
Hiyo ikawa sio kesi sana. Kesi zaidi ni kwamba ukiangalia video fulani.
Bwana ambayo Diamond Platnumz ameweza kuipost inamuonyesha kwamba maeneo ambayo Diamond Platnumz yupo ni maeneo ya apartment ya kwake Zari the Boss Lady. Ukiangalia mavazi ambayo amepiga Diamond Platnumz ni meusi kuanzia juu mpaka chini, akiwa anatembea katika varanda fulani hivi. Ukiangalia ni maeneo ambako Zari anakaa, na hii picha tuliweza kupostiwa picha moja kwanza akiwa Zari katika maeneo haya, akatupelekea kwamba tukaoanisha ni maeneo ambayo Zari anakaa, ndipo ambako kwa sasa hivi Diamond Platnumz yupo. Hiyo ikatupelekea kuamini zaidi kwamba pengine watu hawa wana kitu ambacho wanakitengeneza, ukiachana na maswala mazima ya mahusiano na vitu vingine kama hivyo, kuna kitu ambacho wanakitengeneza. Bwana, nikaona sio kesi, ngoja nitiririke na comment za wana ambao wameweza kuzituma katika Instagram ya kwake Sallam SK baada ya kuposti vitu kama vile. Huyu anaitwa Dulla Makabila alisema pozi fulani la ushenga. Kuna mwingine pale anajiita Simba wa Morogoro akasema kwa Madiba ndani ya masaa 5 tu kunafanywa kuwa kama Tandale. Kuna mwingine anaitwa Oka Martin amesema picha la kutisha fulani hivi. Akasema pia kuna mwingine anaitwa Naisa anasema kwa hilo pozi la Zari na Diamond linasemaje? Huo ni usemi ambao kwa sasa hivi nchini Tanzania umeweza ku trending kwa wingi. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo nimetiririka na habari ya kwake Diamond Platnumz, lakini pia kuna kubwa zaidi ambayo Trending kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Bwana, wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alivyoondoka kwenda zake nchi za nje kwenda kufanya shughuli zake, hakuweza kuondoka na mtu yoyote. Aliweza kuondoka yeye pamoja na meneja wake na vitu na watu wengine. Lakini kwa sasa hivi tumeona juzi mwanadada Zuchu kutoka Tanzania naye pia ameweza kushuka pale South Africa, na kikubwa hatujajua ataishilizia wapi, lakini wengi tunafahamu kwamba South Africa pale ndipo alipo bosi wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo pengine akapokelewa na Diamond Platnumz. Hii imetupelekea tukaamini kwamba pengine Diamond Platnumz amemuita mwanadada huyu, labda pengine kuna ngoma ambayo amemuunganishia kwa msanii mkubwa kutoka pale nchini South Africa akaikamilishe, au pengine yupo katika moja ya albamu yake. Kwa hiyo wameenda kwenda kumalizia malizia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwanadada Zuchu kutoka nchini Tanzania ameweza kushuka pale nchini South Africa. Bwana, kama bado hujabonyeza neno subscribe, unaweza kubonyeza neno subscribe liloko chini ya video yako hii na maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbali.